Lakini wewe ni hapa Bongo, ni shabiki wa comedy yupi ambao unahisi anafanya vizuri, anawa inspire watu wengine kufanya comedy, yupi ambaye wewe unamuona anafanya vizuri zaidi?
Yoyote tu, madamu hajafa mimi ni shabiki wake. Yaani yoyote tu, ukiwa unafanya comedy mimi ni shabiki wako. Madamu tu ni comedy, we ni star au sio star, mimi ni shabiki wa kwako tu.
Wewe ni shabiki wa kila mtu.
Wa kila mtu, sijui akina nani au sijui ndo hata kwa mziki yeyote tu anaimba mziki wenye mchanganyiko wa maneno na biti, mimi ni shabiki wake.
Clip zako zinapata airtime sana kubwa Instagram, watu wanakuwa na view sana. Ni clip gani ambayo ilishapata viewers wengi? Na kuna baadhi ya kusema hii moja imesafiri sana, imepata labda viewers milioni 1.
Clip huwa hazisafiri, zinabaki huko huko Instagram.
Yaani nikizungumzia kusafiri, yani kwamba zinatazamwa na watu wengi, unafahamu?
Mimi nikisha posti tu hapo kwa page yangu naendelea na mambo mengine. Sasa wao wanaoangalia ndo wanatakiwa wafuatilie hizo. Mimi sina muda huo. Nikisha posti hapo watu waangalie wasiangalie watajua wako.
Na unatumia sana simu. Kwa nini sio labda na kamera mtu ambaye anakushuti na vitu vingine pia?
Watu lazima wapokee utaratibu huo wa simu ndo uliopo. Kama hawataki wafuate makomediani wenye kamera. Utaratibu ndio huo. Ukishaenda Romani lazima ufanye kama wa Romani. Ukienda kwa Waislamu lazima uiname chini kama Waislamu. Kwa hiyo utaratibu wa hapa kwa peji yangu ndio huko hivyo, hatutatumia kamera.
Una familia?
Ndio. Sasa unafikiri utazaliwa tu, yani uzaliwe tu. Lazima unavyozaliwa unaangalia familia ipi utafikia. Unaongea nayo, bwana nitazaliwa hapa basi. Huwezi ukazaliwa tu watu wakakukuta barabarani, hamna.
Yaani familia nazungumzia kwako wewe hapo. Yaani labda maybe una mke, watoto.
Hiyo ni ndoa. Familia ipo. Nina baba yangu, niko na mama yangu tayari, na pia niko na wadogo zangu wawili. Kwa hiyo familia yetu tuko watano.
Kwa watano. Wewe unaitwa baba sasa hivi au bado?
Kuitwa baba?
Kuitwa baba na mtoto ambaye wa kwako wewe hapo labda.
Kijana, ni single father mimi, niko na kijana nakaa naye, ni mtoto wa kwangu. Ako darasa la 3.
Mama yake
alishaolewa.
Kwengine huko, si ndio?
Sio kwengine, kwa mtu namfahamu kabisa.
Kwa mzee wangu ulipola tonge mdomoni.
Hapana, si tulikuwa tumeachana. Kwani nilikuwa na date na mtu, sio tonge.
Sasa wanasema wakupolwa.
Yaani alinipola tonge mdomoni?
Yaani kupola, yani alikupola mtu wako wa karibu.
Tonge mdomoni.
Kwa lugha rahisi watoto wa mjini wanasema tonge mdomoni. Yaani unataka kula hapa kuna
Hebu nipe hao watoto wa mjini niongee nao kwanza. Tonge la mdomoni kivipi?
Kwa labda nikikukabidhi kijana wa mjini anaweza akakupa tafsiri sahihi ya neno la tonge la mdomoni, si ndio?
Hayo mambo ya wahenga hayo ndo tunayopishana kabisa. Mtu atakupoleje tonge mdomoni? Yaani mtu anaanza kula tonge la mtu lililokuwa mdomoni.